Kwa tumefanya tafiti katika mkoa wa Dodoma kwenye shule zetu za sekondari tukiangalia utamaduni wa kukarabati vifaa vya ufundishaji na majengo katika mkoa wetu wa Dodoma, na lengo kubwa la utafiti wetu tunataka tuone ni kwa kiwango gani watendaji waliopewa mamlaka katika shule lakini pia katika halmashauri zetu wanazingatia hii tabia ya kuweza kukarabati na kusimamia ile miundombinu ambayo tayari ishajengwa. Na tulifanikiwa kutembelea halmashauri zote za mkoa wa Dodoma ambazo ni halmashauri 7, na tulipita katika shule za sekondari, tulipata shule kadhaa katika hizo halmashauri, na mwisho wa siku tulikuja kugundua kwamba zipo changamoto ambazo zinasababisha utafiti usifanyike, zinasababisha jukumu zima la kufanya ukarabati usifanyike. Ziko taasisi mpaka leo tumegundua kwamba zina madawati yapo, lakini yana matatizo kidogo, yameharibika, lakini hayajafanyiwa ukarabati. Sasa unagundua kwamba darasa kwa mfano ambalo litakuwa wanafunzi wasome linatumika, hilo limekuwa ndio store ya kuweka vifaa ambavyo vitumiki. Kwa hiyo tunapozungumza wakati mwingine kwamba tuna changamoto ya vifaa vya kufundishia, tuna changamoto ya madarasa, kumbe hatuangalii kwamba kuna changamoto pia ya sisi kushindwa kurekebisha. Lakini jambo jingine tumekuja pia kugundua kwamba tabia ya ukarabati haipo kwa baadhi ya watendaji. Kwa sababu hizo unakuta jambo dogo tu kama sehemu nyingine ambao hapo kutengenezwa dirisha wanafunzi wanatumia inakuwa ndio mlango hapo hapo, mwisho wa siku inaangusha ukuta kabisa. Unakuta jengo linavuja kwa sababu bati halikutengenezwa kidogo. Kwa hiyo tumegundua kwamba hatuna tabia kama Watanzania ya kusimamia mambo yetu sisi wenyewe, kwa sababu hii ni tabia ya ujamaa. Ukiwa mjamaa siku zote unaangalia kile ulicho nacho na unakisimamia, unataka kukitengeneza. Kwa hiyo utafiti huu umekuja kugundua, lakini pia tumependekeza ama tumeshauri kama serikali ikiona inafaa basi itengeneze utaratibu wa kutumia mafundi wanaozunguka kwenye kanda au kwenye wilaya ama kwenye kata. Hii tunaita ni mobile maintenance unit.
Watafiti wamejitahidi sana kulizungumza vizuri, lakini ukweli wanachotuambia ni kwamba hatuna utamaduni wa maintenance na rehabilitation. Hilo ndo wanalotuambia, ambalo ni contrary na sera yetu ya ujamaa na kujitegemea. Ni contrary na linalohimizwa sasa la matumizi mazuri ya rasilimali. Ni contrary na mengi tu, kwamba katika hali tulionayo tunajikuta tunaegemea zaidi katika kutengeneza kipya, lakini huku tunaharibu vingi zaidi. Mimi nadhani hili ni funzo ambalo tunaweza kulikechi.
Tunalo tatizo la miundombinu kwenye shule zetu. Sasa wao wakajaribu kuonyesha tatizo ni nini kwenye miundombinu. Iko tatizo la kutengeneza miundombinu ambao tumekuwa tukikimbia nalo mara kwa mara napoagiza Mheshimiwa Waziri. Waziri akisema jamani, madarasa nani madawati hayatoshi, tunakimbilia kutengeneza mapya. Lakini liko tatizo pia kwamba miundombinu tunayo imeharibika, vitu vidogo, lakini hatuitengenezi. Kwa hiyo wenzetu hawa wamekwenda kutukumbusha, wamefanya utafiti ili kulionyesha tatizo tulilo nalo, ili kama tunatafuta majibu tutatafuta majibu sahihi, kwa sababu we know the problem. Na kitu ambacho ametuonyesha cha kwanza, nataka nirudie aliyosema Rasi, this is very important, kwamba sisi hatuna utamaduni wa matengenezo, culture of maintenance.
Na wamejielekeza kwenye jinsi gani tunaweza tukafanya renovation, lakini jinsi gani pia tunaweza kuwa na sustainable way ya kuinvest kwenye infrastructure. Kwa ni eneo jipya, niwapongeze sana. Lakini la pili niwapongeze kwa kuamua kuwa sehemu ya suluhisho. Kama bila kurudia wenzangu waliosema, wamesema wenyewe hapa kwamba baada ya kuona changamoto hiyo tayari wameshatafuta resources za kusaidia moja ya shule yetu kupata facilities ambayo waliona zina mapungufu. Kwa hiyo sio watafiti wote wanafanya hivi. Na hii utaona kabisa sasa hawa ni washirika wa ndani. Kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba tumezoea kuwa na washirika wa maendeleo wa kimataifa au kutoka nje, lakini sasa hivi tunaanza kuwa na ile katika culture ile ile ya ujamaa. Sasa tunaanza kuwa na washirika wa maendeleo wa ndani ambao wanafanya tafiti, then baada ya kugundua tatizo wanakuja na solution, na kawa hapa ameshaamua kabisa kutafuta Madawati kwa ajili ya shule moja wapo katika Mpwapwa pale.
Umuhimu wa tafiti hii, lengo kubwa kutuonyesha kuna matatizo yanayotakiwa yapatiwe nini majawabu. Leo hii mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa inayofanya vibaya katika elimu. Bado hatufanyi vizuri. Tulikotoka japo kuna improvement, lakini bado hatujafanya vizuri. Ninaamini watafiti mwishoni mtupatie ripoti. Manake hichi upande wa madawati mmechukua, naona mmechukua segment moja tu. Yaani nilivyoangalia questionnaire kumbe ina mambo mengi. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi tutanufaika sana na hii tafiti yenu ya muda mfupi. Kwa hiyo hapa kumbe katika tafiti yenu mmeamua kuchukua 1 ya 100 ya vitu mlivyovifanya, ambayo leo hapa mmewasilisha hasa ajenda yenu kubwa, nadhani mmewasilisha ajenda ni ya madawati. Lakini kuna ajenda ya ICT facilities management and maintenance iko humo. Kuna swala kwa mfano katika swala la fedha za elimu bila malipo zinaenda katika nini? Ndani yake kuna fedha za swala zima za utawala na ukarabati na kila kitu. Lakini inawezekana kule chini watu wetu hawafahamu. Kwa hiyo tafiti inakuja kutuonyesha kuna watu wengine wanafahamu, kuna watu wengine nini hawafahamu, maanake hawaweki kipaumbele katika eneo hilo. Kwa hiyo tafiti inatuonyesha kumbe japo miongozo ipo, japo nyaraka zishaenda huko, lakini bado kuna watu wengine hawajafahamu ABCD za maelekezo mbalimbali ya serikali, ambao sisi sasa kama viongozi jukumu letu kubwa kwenda kukazia katika maeneo mbalimbali ya hasa, kwa mfano fedha za elimu bila malipo zinapoenda mashuleni, nini jukumu linaenda kufanya jukumu gani? Miongozo ipo, lakini inawezekana watu wetu bado wengine, sio wote, wengine bado inawezekana sengine nani bado uelewa wa kutosha haujafikia katika maeneo hili. Kwa hiyo agizo langu kama waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI, nielekeze mamlaka zote za serikali za mitaa katika halmashauri zote kupitia wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe wapitie shule zao kubaini madawati ambayo yameharibika yana uwezo kurekebishika, wayakarabati madawati hayo haraka iwezekanavyo kupitia fedha za elimu bure zile ambazo tunazielekeza kwa mujibu wa kamati za shule zitakazokuwa zimeangalia kurekebisha madawati hayo. Haya ni maelekezo yangu ya kwanza. Nina maana hiyo kwa sababu hatuwezi tukasubiri madawati mapya yaje. Okay, tutaendelea kupeleka madawati mapya na kufanya juhudi ya kupatikana bajeti ya kupata madawati mapya, lakini lile linaloweza kukarabatika kwa uwezo wa kawaida liweze kufanyiwa kazi. Ajenda hiyo manake mamlaka za serikali za mitaa ziendelee kufanya uratibu wa ukarabati wa madarasa katika maeneo mbalimbali, ambayo madarasa haya mimi ninaamini mengine yangekarabatika kwa bei nafuu sana. Leo hii tunatengeneza madawati mpaka tunaweka na gypsum. Inawezekana bati msumari umetoboka tu, mvua inanyesha, bati maji yanaingia, gypsum board inaharibika, mtu anaiangalia mpaka gypsum inadondoka, lakini kuenda kule juu kuziba tu ile tundu ya msumari iliyosababisha maji nini, watu wanashindwa, wanasubiri mpaka gypsum board liporomoke, alafu serikali ije kufanya kuleta fedha zingine. Tuanze ajenda ya utamaduni wa kufanya ukarabati wa miundombinu yetu. Hili litatusaidia sana kwa manufaa makubwa. Lakini wakuu wa shule, simamieni shule zenu. Simamieni shule zenu, wekeni vipaumbele katika fedha zile zinazokuja. Nini kifanyike kwanza?